Kuweza kupata kila video inatoka hapa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
WAJUMBE wa Baraza la Wawakilishi wameitaka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuzipitia upya barabara zote ambazo zilizojengwa chini ya kiwango na kuharibika kwa muda mfupi na kupelekea usumbufu kwa wananchi wanapotaka kutumia kwa shughuli mbalimbali. Sbitu Amur anaeleza.
Changia hotuba ya bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2021 hadi 2022 katika kikao cha Baraza la Wawakilishi Chukwani, wamesema endapo watazipitia upya barabara hizo na kuzijenga kwa kiwango na umadhubuti zitaweza kudumu kwa muda mrefu na kuipunguzia hasara serikali kwa kutia viraka kila baada ya muda.
Kuna barabara Wete Konde, kuna barabara Kengeja Ole na nyinginezo, hadi leo hii watu bado wanadai. Naomba sana Mheshimiwa Waziri, jambo hili hebu liweke sawa, uwape watu haki zao.
Nimeona kuna barabara ya Biziredi Mlandege Mbuyu Taifa. Sasa barabara hii ni muhimu kwa sababu hivi vimitaa hivi viko bize sana hapa Mlandege, Mbuyu Taifa, kwa Haji Tumbo. Sasa sijajua barabara hii ni ile pale kutoka msikiti ule wa Biziredi kuingia kwa Haji Tumbo au pale Gulioni kuingia ule Mbuyu Taifa na kwenda kule Mayugwani. Sijui barabara ipi katika hizi mbili, kwa sababu zote mbili mbovu, tena mbovu sana, zinahitaji matengenezo.
Nchi hii tumekuwa tunajenga barabara tangu ukoloni, lakini ukiniuliza nitakwambia barabara iliyojengwa na Kajima kama sikosei, barabara bubu ndo barabara ina viwango, kwa sababu mpaka leo barabara ile mashimo yake si mengi ukilinganisha na barabara nyingine, Mheshimiwa Spika. Lakini tunapojenga barabara sijui tunaangalia vigezo gani. Kwa mfano katika serikali ya awamu ya sita kama sikosei, ndio serikali iliyojenga barabara ya Amani Dunga, lakini leo baada ya miaka 20 kuna hitaji jengine la kujenga barabara kutoka Amani Dunga kwa sababu ya utaratibu uliojengwa. Hebu tukaangalie barabara iliyojengwa kutoka roundabout ya kwenda Fumba mpaka na kikona cha Baharesa. Imejengwa barabara nzuri, barabara pana, barabara ina viwango. Na kwa utaratibu tunakwenda nao nchi hii, Mheshimiwa Spika, wa kujenga barabara ulimi wa nyoka, tutajenga barabara mpaka kiyama.
Akijibu baadhi ya hoja zilizotolewa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah kuhusu upatikanaji wa usafiri wa meli, amesema tayari serikali kupitia wizara hiyo linalifanyia kazi swala hilo kwa lengo la kuwaondoshea usumbufu wananchi wa Unguja na Pemba wanaoupata hivi sasa.
Tayari suala hili wizara wameshaliwasilisha serikalini na lipo serikalini, tunaendelea kulifanyia kazi, na niwaambie tumefikia hatua kubwa. Tunachokiangalia ni kuangalia namna gani shirika hili na meli zetu hizi zitaweza kutumika kwa maslahi ya Wazanzibari wote. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sasa ukisema hata uingize fedha ukaitengeneze MV Mapinduzi tu ama MV Maendeleo, bado tutarana hasara. Sasa ningewaomba sana waheshimiwa wawakilishi, kwanza waondoe buti zao zote kwenye eneo hili na waendelee kuiamini serikali yao ya awamu ya 8 kwamba suala hili tunaendelea nalo vizuri na tunalimaliza kwa kadiri hali itakavyoruhusu, na inawezekana kabisa Mheshimiwa Spika, taarifa hii tukaileta kabla ya baraza hili halijamalizika.
Akitoa majumuisho, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano, Usafirishaji na Uchukuzi, Mheshimiwa Rahma Kasim Ali amesema wizara hiyo itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa kuyatatua matatizo mbalimbali katika jamii ikiwemo ubovu wa barabara na kuzitengeneza barabara za ndani.
Kwenye masuala ya barabara, kwa kweli kuna changamoto kubwa.
Na ndio maana wajumbe wengi wamechangia, wanataka barabara zao katika majimbo ziwe nzuri, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumika kila mara. Yaani barabara huwezi kuiepuka. Ukiamka ukitoka barabara inakusubiri. Unataka kwenda sokoni, barabara inakusubiri. Unataka kwenda hospitali, barabara inakusubiri. Unataka kila unapokwenda barabara, kwa sababu ni njia ya mawasiliano kwenda katika harakati mbalimbali. Kwa hivyo suala barabara kwa kweli ni suala muhimu sana, na kwa kweli niwapongeze waheshimiwa wote waliogusia suala barabara. Mimi kila ikiguswa barabara mimi nafurahi, siona nafurahi, alhamdulillah. Kumbe kweli barabara watu wanazi. Kwa hivyo niwapongeze sana katika swala barabara.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamepitisha bajeti hiyo ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2021 hadi 2022. Kutoka ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Chukwani.
Iwe wa kwanza kuweza kupata kila video inatoka hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.